Ibilisi akakigeuza kikawa dhahabu. Alafu akamwambia Firauni, wewe kweli bwege wewe. Yaani hichi kukifanya kuwa dhahabu huwezi. Alafu mjinga mmoja wewe unajiita Mungu, hivi wewe una akili? Eti Ibilisi anasema. Siku nyingine akatokewa na raia. Raia wa kawaida, lakini hakuwa raia. Akamwambia, mzee, nimekuja nauliza swali. Hivi ikitokea mtu kajiita Mungu mbele yako utampa adhabu gani? Asema, we huyu si mchinji, nitakuwa nimemstarehesha. Huyu adhabu yake nitamtia kwenye maji yafe kidogo kidogo, nitamtesa sana. Yule raia akamwambia, mzee, maneno mazuri niandikie bwana kama kumbukumbu. Akamwandikia. Siku Nabii Musa alipokimbia na watu wake 600,000, alipovuka kwenye mto, Firauni alipomkimbiza kwenye maji, huku nyuma maji yakafunga. Watu wake akamwambia, mzee, maji yanafunga huku, maji yamefunga. Akasema tukimbilieni mbele tutoke, na kule mbele yamefunga. Wakati yale maji yanamjia, yule raia alomuuliza, mtu akijiita Mungu mbele yako utamfanyaje? Akamtokea katikati ya yale maji. Akamwambia, mzee, unakumbuka ya maneno uliyasema? Basi mimi sikuwa raia, mimi nilikuwa ndugu yako Jibril. Sasa wewe nikufanye nini uliojiita Mungu mbele ya Mungu? Na mimi sikuui ghafla, nitakutesa utoamini. Wakati Jibril anamsimulia Mtume Muhammad hii habari, akasema, ungeona nilivyomtesa Firauni ungecheka Muhammad. Nilianza kumsurubu saa 4 asubuhi, alikufa saa 12 jioni. Aliomba kufa. Allah si mchezo. Jamani, niueni mnanitesa, pia ufi ndugu yangu. Wacha nikuoneshe nani Allah. Nani Allah. Sasa sehemu kama ile inda shajarati Musa, lazima Mtume Muhammad aambiwe ashuke pale apate rakaa mbili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sisi tukipita sehemu kama zile zinafaa kuswali rakaa mbili, hazifai. Nafikiri mmeona uzito kwa nini Mtume kaambiwa ashuke pale. Anasema fantalaka alburaku yahwi bihi, ile buraku akaondoka akiwa anampeleka mbio. Thumma qala lahu Jibril inzil fasalli hahuna. Wakafika sehemu nyingine, ambia shuka uswali hapa. Akafanya vile, kisha akaulizwa, unajua umeswali wapi? Ambia sijui. Amesema sallaita bituri Sinaa, hapa umeswali Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa. Hapa ndio Mwenyezi Mungu mabwana aliongea na Nabii Musa. Mnajua maneno ya Allah kwa ukubwa wake hayana herufi, na wala hakuongea kwa masikio wala mdomo. Yaani Nabii Musa alikuwa pale kama kafa akiongea naye kwa moyo, ila kila chini ya unywele na umalaika alikuwa akiyasikia maneno ya Allah jalla jalaluhu. Mwenyewe alikuwa na maneno yake ya kishairi, ya ibnu wa Imran isma minna alkalam, ewe binti wa Imran, ewe kijana wa Imran, sikiliza maneno. Yani alikuwa akimzungumzisha kwa sura ya namna kama hiyo. Kwa hiyo pale Nabii Musa alikuwa akiongea na Mwenyezi Mungu bila yoyote kusikia, bila yoyote kusikia. Na hata pale siku hiyo pale pale akamwambia Mungu, nikuone. Mungu ambia lan tarani, mimi sifai kuona. Alimuonesha nuru kidogo tu, ile nuru ilichimba chimba milima pale kwa uzito wake, ile mbwembwe yake. Nabii Musa akadondoka akawa amezimia. Hata alipoamka akaambia unione, asema tubtu tubtu ilaika, basi sitaki tena kukuona. Kumuona Mwenyezi Mungu si mchezo, kwa sababu watu wa peponi watamuona, lakini wakimuona wote wanazimia kwa kumuona kwake, wote wanazimia kwa kumuona Allah. Sasa sehemu ile Mtume akaambiwa afanye rakaa vile vile. Kisha wakaondoka tena, akafika sehemu akaambiwa shuka hapa uswali, shuka uswali hapa. Aliposhuka kuswali akaambiwa unajua umeswali wapi hapa? Ambia sijui. Ambia sallaita bibaiti lahmin, hapa umeswali Bethlehem haithu ulida Isa, au nyumba ya nyama. Kutokana na yale mazingira ya Nabii Musa kupatikana bila baba, ndio imekuwa nyumba ya nyama. Hapa ndo alipozaliwa Nabii Allah Isa bin Maryam. Wa bainama huwa yasiru ala alburaq, wakati wanaendelea na safari yao juu ya buraq, idh raa ifritan min aljinni, akaona jini. Ifrit ni ile mijini yenye nguvu, ni jasusi ya kijini. Majini wana koo 2000. Koo yenye nguvu ni wale ifrit.
Ni aina ya ukoo wa majini. Akamuona ifrit min aljinni yatlubuhu bi shu'latin min nar, akawa anamfuata mtume kwa kasi, afu ameshika kimondo au kizinga cha moto. Kullama iltafata, kila akigeuka hivi raahu, anaona mbona kama ataka kunipiga huyu, afu Jibril yeye ashughuliki, wanaenda. Sasa Jibril anamuona mtume anahangaika hangaika, anageuka vipi? Faqala lahu Jibril, anageuka akaona kumbe kuna jini hili linataka kuleta ukorofi. Majini wana asili ya ukorofi tu, wagomvi. Jibril akamwambia mtume, ala uallimuka kalimatin taquluhun, nikufundishe maneno ya kusema. Idha qultahun, ukiyasema tu hayo maneno, tafiat shu'latahu wa kharra li fihi, ule moto utazima na atadondoka kwa fedheha, atapiga mdomo chini. Haya maneno hata ukimsomea mchawi umemaliza. Yaani leo haya maneno jitahidini sana muyasome majumbani. Kitabu hichi cha Hashia tukimaliza, njoo uandike hii dua. Angalia hii dua inasemaje. Faqala Rasulullah, bala mtume asema, hilo la kuuliza nifundishe bwana, jamaa litakuja kuniumiza hili. Faqala Jibril, Jibril akamwambia kul, sema hivi, a'udhu biwajhi llahi alkarim, najikinga kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikalimati llahi tamati allati la yujawizahun, na kwa maneno yake Mwenyezi Mungu yaliyotimia ambao hayabakizi hayaachi, barrun wala fajir, mwema wala muovu, min sharri ma yanzil minas sama, kuhusiana na shari inayoteremka mbinguni, wa min sharri ma ya'ruju fiha, na inayopanda huko, wa min sharri ma dhara fil ardi, na shari ya kile kinachosambaa ardhini, wa min sharri ma yakhruju minha, na kinachotoka hapo ardhini, wa min fitani llaili wan nahar, na fitina na mitihani na mabaya mabaya yote ya usiku na mchana, wa min tawariqi llaili wan nahar, na vile vinavyochomoza chomoza usiku na mchana. Kama juzi mimi kimenichomozea kimoja, idua nilikuwa sijasoma, nilikuwa nachoma moto kufukuza nyoka sehemu, nikadondoka kwenye swimming mpaka chini, kuna mpaka leo nimechubuka huko na mguu umeumia nusu ukatike bwana. Sasa hivi vinavyochomoza chomoza hivi dua zake ni hizi, mara kakanyango na bodaboda, mara kaibiwa, min tawariki llaili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairi ya Rahman, labda vile vinavyochomoza chomoza katika njia za kheri vile. Aliposema hivyo, fankabali fihi, akadondokea mdomo wake kifudifudi, watafiati shu'latuhu, na kile kizinga cha moto kikazima. Fasaru, wakaondoka zao, hata atau ala qaumin yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, akakuta watu wanalima leo na wanavuna leo leo. Kullama hasadu ada kama kana, wakivuna anakuwa kama hawajavuna, panarudi vile vile. Faqala ya Jibril ma hadha, Jibril, na hii ni habari gani? Faqala asma haulai, e bwana, hawa watu almujahiduna fi sabilillah ta'ala, ni watu wanaojitahidi bwana, wanaopambania hii dini ya Allah mtukufu. Tudhaaf lahumul hasana, malipo yao huongezewa bisabi miatin dhifin, mara 700 nyongeza hizi. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, hamtoi chochote kile ila Mungu atalipa baadaye. Wawajada rihan tayyiba, akapita sehemu akasikia harufu nzuri, manukato, na mpaka leo yapo haya manukato, mpaka leo yako hapa mbinguni, mawalii wakipita wanayasikia ya manukato mashehe. Akapita sehemu wajada rihan tayyiba, akakuta sehemu kuna harufu nzuri. Faqala ya Jibril, akasema ya Jibril, ma hadhihi raiha, hii harufu nzuri ya kitu gani? Qala hadhihi raihatu mashitati binti Firauna wa auladiha, hii bwana harufu ni ya msusi wa mtoto wa Firauni pamoja na watoto wake. Wale wanaosema Firauni hakuwa na mtoto, hapana bwana. Na huyu ni yule yule mtoto aliokota sanduku, alikuwa na msusi wake. Firauni alikuwa na mtoto lakini hajazaa na bibi Asia, alizaa kwengine, alizaa kwengine. Hiya tamshitu binta Firauni, kipindi anamsuka yule binti wa Firauni, idh saqata mishtu, lile chanuo likadondoka chini. Waqalat, akajisahau akasema, Bismillahi ta'isa Firaunu, kwa jina la Mwenyezi Mungu aangamie kabisa, au ameangamia huyu Firauni. Faqalat ibnatu Firaun, akasema yule binti, awalaki rabbu ghairi abi, utauniambia una Mungu zaidi ya baba? Nimekusikia hivyo, sio kwamba sijakusikia. Qala na'am, asema wala si la kuficha. Kuna watu walikuwa na imani sana japo mazingira magumu. Qalat afa ukhbir bidhalika abi, nikuseme kwa baba? Asema naam, sema. Fa akhbarathu, akaenda kumsemea. Fadaaha, akaitwa yule mama. Faqala, asema awalaka rabbu ghairi, wewe una Mungu zaidi ya mimi? Qalat na'am, rabbi wa rabbuka Allah. Akasema ndiyo, mlezi wa mimi na wewe ni Allah bwana. Wewe kiumbe, mimi kiumbe, Allah ndo katuumba. Asema wakana lilmar'ati ibnani, yule mama alikuwa na watoto wawili wa kiume, wa zaujun, na mume, hajazaa tu, familia ya watu wanne. Farsala ilaihim, akawaita wote. Farawada almar'ata wa zawjaha an yarji'a an dinihim, akawatongoza warudi katika ile dini. Alikuwa na maindi sana kuabudiwa, akafanya kuwabembeleza, mmekosa nini, nikupeni nini, rudini huku. Lakini fa abaya, wakakataa. Wakala sema inni qatilukum, kama hamtaki mimi nitakumalizeni, hamfai kuishi katika ardhi yangu, mnanikufuru, nitakuueni sasa hivi. Qalat ihsana minka ilaina, asema basi tunaomba ihsani kwako kama utatuua. Sawa, sisi in qataltana, ikiwa utatuua, antajalna fi baitin wahid, utujalie sisi watu wa familia moja au wa nyumba moja. Ukishatua fatadfinana fihi jamia, utuzike kaburi moja siku ya kiyama tukatoe ushahidi kwa Allah. Qala dhaka laki bima laki alaina min alhaq, asema bwana wewe una haki kwetu. Una haki gani na mtu unamuua? Hatuwezi kukunyima hiyo haki yako, tutakuweni, tutakuzikeni kwa pamoja, hilo halina tabu. Fa amara bi baqratin min nuhasin fa uhmiyat, akaitisha mijisufuria ikatiwa mafuta ikakokwa. Thumma amara biha, kisha akaamrishwa yule mwanamke litulqa fiha, aingie mle, hiya wa auladaha, pamoja na watoto wake. Fa alqa wahidan wahida, akaanza kuingia mmoja mmoja, hata balaghu asghara radhi'in, akaingia mume, akaingia mtoto wake mkubwa. Sasa ana mtoto mdogo, ana miezi 7, ananyonya. Sasa akimuona yule mtoto, yule mama akamuuma roho yule mtoto, mimi nitaingia, lakini hichi kitoto changu nakionea huruma. Faqala, kile kitoto kilipomuona mama anasita, kikasema ya umma, ewe mama, kii, ingia humo bwana, jitupe humo, wala tataqaasi, usichelewe chelewe, fa innaki ala alhaqi, wewe upo katika jambo la kweli kabisa. Faulqiyat hiya wa aulada, akajitosa na watoto wake wote. Angalia imani hii. Qala, pakasema watakallama fil mahdi arba'atun wa hum sighar, wakazungumza uchangani wadogo wakiwa katika ulezi, wa hum sighar, na wao wakiwa ni wachanga. Hadha, wamezungumza uchangani wangapi jamanini? Wamezungumza wanne, wale maarufu wale, lakini uhakika wapo 10. Sawa, wapo 10. Wa kwanza Mtume Muhammad alizungumza wakati anazio subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hivyo alizungumza. Alafu alipaga chafya, malaika akamwambia yarhamkallah, akamwambia yahdikumullahu yuslihu balakum. Wa pili Nabii Ibrahim alizaliwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Nabii Nuhu pia alizaliwa anasema. Mama Maryam, mama yake Nabii Isa, alizungumza chini ya miaka 2, wakati Nabii Zakaria anamlea akimwambia ya Maryam anna laki hadha, hivi vyakula umepata wapi? Qalat hiya hadha min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Pale alikuwa mchanga, hakuwa mtu mzima. Sawa eh? Wengi wengi walizungumza, miongoni mwao huyu mama pia.
Anasema hadha, huyu aliongea washahida Yusufa, na yule aliyomshuhudia Nabii Allah Yusuf, kisa maarufu, wa sahibu Jurayjin, na kuna mtu mmoja anaitwa sahibu Jurayj, jina lake maalum anaitwa Jarjisu. Anaitwa nani? Jarjisu. Huyu Jarjisu ni darweshi fulani mcha Mungu. Siku moja akaitwa na mama yake. Unajua maana ya darweshi? Ni mtu ana hamu ya dini lakini bahati mbaya haijui. Sasa anaitwa na mama yake, anasali, akachanganyikiwa, nimuitikie mama niendelee kuswali mara tatu, mpaka mama yake alimwapiza katika mambo ya uzinzi. Sasa yeye alikuwa anakuja mjini pale, anachukua vyakula, anaenda porini, ana kibanda chake cha udongo. Akifika huko anaswali, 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 kikisha anakuja, hataki mambo. Basi watu wa mji ule wakampa mtihani, huyu Jureij ni mcha Mungu kweli au anasubiri huko kichochoroni wake zetu akienda kuchuma kuni au wabake? Ajaribiwe huyu. Akatafutwa mwanamke mbaya, muashirati, lakini mzuri kweli kweli. Akamwambia hebu nenda kamtesti huyu shekhe. Mtihani kama huo sisi tunauweza? Mwanamke mwenyewe mzuri, mweupe. Akaingia akamkuta darweshi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Wanawake mashetani, naye kaingia na mziki ule, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ungekuwa mimi na wewe unaanza kugeuza shingo. Hakuathirika. Mwanamke katoa nguo, anacheza la ilaha illallah, la. Kajibwaragiza, huyu bwana yuko tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Huyu mwanamke kaona hapa bila bila. Polini kamwacha. Kulikuwa na acha Mungu. Sasa akawa anarudi njiani. Njiani si akakutana na mchunga mbuzi. Ana ubadu hatari huyu mchunga mbuzi. Anakaa porini tu, haoni hata wanawake, hata akiona mwanamke mbaya kwake mzuri. Alafu alikuwa ameshika panga. Njiani akakutana na mrembo yule. Mwenyewe kaambia, dada, usitake tukabane. Wewe nyosha maelezo hivi. Akaenda kumbaka yule mwanamke. Na alikuwa zile siku za hatari, akashika mimba pale pale. Watu wanasubiri mpaka usiku, mbona dada harudi? Kurudi kachoka nganya nganya, sema ah, Juraiji kashafanya mambo yake. Ah, dada vipi? Ambia nyinyi subirini tu nitakwambieni. Kashika mimba mpaka kazaa. Siku anazaa, anasema yule Juraiji hana udarweshi wote. Alinibaka vizuri siku ile. Watu wakaingia mtaani kichakani na bakora, walimtia bakora huyo, vunja kile, twende huku. Jamani kuna nini? Kufika mpaka mjini, mzinzi wewe. Unaona umemtia huyu binti mimba. Unavizia wake zetu huko. Asema jamani, basi ngoja ni swali raka mbili. Swali lakini una lolote wewe. Akasali raka mbili, akakipiga kile kitoto kwa kitomvu. We mtoto shenzi wewe. Sema babako nani? Mcha Mungu. Kile kitoto, wewe mzee acha kunizingua wewe, sio dingi bwana. Huyu hapa mchunga mbuzi ndio babako. Huyu hapa. Kikazungumza hichi kitoto. Watu wakatetemeka, wakamtaka radhi, wakamwambia sasa sisi kile kibanda tunaenda kukujengea cha dhahabu. Ambia nataka kile kile cha udongo, kile kile. Kwa safari hii Mtume aliyaona yote. Wanne aliozungumza uchangani ni Saida Maryam, Nabii Isa. Wanasema Mama Maryam wakati yupo kisimani, farsalna ilaina ruhana au ilaiha ruhana, tulimpelekea roho wetu. Sheikh Nasr, zamani kuna mtu mmoja anaitwa Takia. Maana ya Takia mcha Mungu. Alipewa jina hilo na wazazi wake, lakini Allahu Akbar, alikuwa anabaka wanawake huyo bwana huyo. Yaani kila mwanamke anayekutana naye lazima. Angalia vituko vya Sayyidina Jibril. Akavaa mwili wa Takia akamtokea Saida Maryam. Nabii Maryam akajua ehe, yule mbabe huyu. Ndio pale asema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kama wewe ndio takia, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Na yule akamwambia mimi bwana sio takia, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nishike tu hizi nguo zako. Aliposhika, unajua Sayyidina Jibril Yeye ni roho. Watanazzalu almalaika waruhu farsalna ilaiha ruhana, yeye Jibril ni roho. Ina maana hata akishika hii maiki unaongea nayo tena ishapata uhai. Ndio maana yule Musa Samiriyu alipochonga kile kindama kule kwa Nabii Allah Musa, aliona yule mchanga uliokanyagwa na Jibril, akaona huu umepata roho. Alipotia mdomoni ule mchanga, kile kindama kikapata uhai. Sasa basi, Nabii Isa ikashika mimba yake akazungumza uchangani, so mama yake alishikwa na roho, na Nabii Isa naye aliongea udogoni. Kwa hiyo sehemu ile inaonukia, mawalii wakipita pale wanaiona ile sehemu. Kwa hiyo Mtume aliuliza harufu ya kitu gani, sababu yake ni na ile familia wakati inateswa ni pale Nabii Musa, ni ile miaka 10 yuko ughaibuni, yuko wanted. Kile kipindi amekimbia Nabii Musa, ndio hichi kisanga cha huyu mama na watoto wake kuuawa. Wewe ni wale wale familia ya Firauni. Thumma ata ala qaumin, kisha akakuta watu turdakhu ruusahum, vichwa vyao vinavunjwa vinapondwa pondwa. Kullama rudhikhat adat kama kanat, kila vikipondwa vinarudi upya. Wala yafturu anhum min dhalika shay, na halikomi ile jambo. Faqala ya Jibril, hapa pasikilizeni jamani, vichwa kupondwa vinauma. Hawa watu gani? Asema haulai, watu gani? Asema haulai alladhina tatathaqalu ruusahum ani salawati almafruḍa, ni watu ambao wazito sana kuswali hizi sala za faradhi. Sembuse leo unaweza ukakuta hujaswali swala zote, swala ya asubuhi umeiacha. Yaani kuacha swala ni jambo la hatari kuliko mnavyofikiria, ni jambo la hatari sana. Msiache swala jamanini, shikeni vizuri swala. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim rika'un wa ala adbarihim rika'un, akakuta watu wana viraka hasa mbele na nyuma. Yasrahuna kama tasrahu al-ibil, wale watu wakawa wanalia na kuswagwa au kama ng'ombe na ngamia na mbuzi. Wayakuluna dharia, wanakula miba, wazakum, na matunda machungu ya zakum, warabba jahannam, na uchafu wa moto wa jahannam, wa hijarataha, na mawe yake. Faqala man haula ya Jibril, asema Jibril, watu gani hawa? Asema haula alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, ni watu hao hawatoi sadaka za mali zao. Wama dhalamahumullahu shay'a, na Mungu hajawadhulumu chochote, amewapa, lakini si watoaji wa sadaka wala zaka, wabaili kama nini. Adhabu yao kali sana hao, takula miba, mawe. Thumma taala qaumin, kisha akaona watu baina aidihim lahmun nadhijun, mbele yao kuna nyama imewiva, sawa, fi qudur, ipo katika sufuria, wa lahmu akharu ni'un khabith, wameona nyama imeiva nzuri kwenye sufuria na nyama nyingine mbichi mbaya. Fajaru yakuluna min ni'il khabith, lakini eti wanakula nyama mbichi. Wayadauna nadhija tayyiba, wanaacha ile nyama nzuri iliyoiva. Asema man hadha ya Jibril, hao ni watu gani? Asema hadha ar-rajul min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako, na tuko wengi. Takunu indahu almar'atu alhalal at-tayyiba, ana mkewe mrembo mzuri. Fayati imra'ata khabitha, anamwendea mwanamke hata fanani sura na mkewe mbaya. Fayabitu indaha hata tusbiha, hata yusbiha, tena anaenda kukesha mpaka kuna kucha. Na mwanamke naye anamwacha mume wake mtafutaji mstaarabu, anaenda kwa sharobaro, anaenda kwa muuni, kwa muuza madawa. Na watu wengi ambao wamesaliti ndoa, yaani ukiangalia yule alochiti naye na mkewe hawafanani. Unamwendea mwanamke mbaya, unaenda kununua ukimwi wa 200,000, ukimwi wa 50,000, unaenda kutafuta gonoria kwa mwanamke mbaya, nyeti zake zinatoa harufu hatari, hakuheshimu mkeo, anakuheshimu. Hayo ndio matunda ya zinaa tu, wazinifu. Haimaanishi hata kama utazini na mzuri, na kwanza mzuri hawezi zini, kila anayezini ni mbaya, utaingia makosani. Kisha Mtume akapita sehemu, thumma ata ala khashabatin ala tariq, akaona kisiki njiani, la yamuru biha thawbun wala shay'un illa kharaqatuhu, Chochote kinachopita lazima kichane, iwe nguo iwe nini. Akauliza hii nini? Asema hadha mathalu aqwamin ummatika yaq'uduna ala tariqi fayaqta'unahu watala wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna tasudduna an sabilillah. Hawa ni wezi tu, vibaka katika umati wako, wanakaa njiani kuzuia zuia njia za kheri, mara mtu kapigwa roba na nini. Vibaka pia amewaona na akasoma aya hii, msikae njiani kufanya uadui na kadha na kadha na kadha. Waraa rajulan yasbahu fi nahri min damin, na akafika sehemu akamwona mtu anaogelea katika mto wa damu, yalqamu alhijara, akipigwa mawe. Faqala ma hadha, asema haya, huyu nini tena Jibril? Asema hadha mathalu akili riba, huyu ni mla riba huyu, mfano wake. Thumma ata ala rajulin, kisha akaenda akamwona mtu qad jamaa huzmata hatabin, amefungasha zigo la kuni, la yastatiu hamlaha, kubeba hawezi, wa huwa yazidu alaiha, na anazidi kuongeza. Faqala ma hadha ya Jibril, asema na huu ni mfano gani? Qala hadha arrajulu min ummatika, ni mfano wa mtu na tunaye mtu huyu, takunu indahu amanatu nnas, ana madeni ya watu, la yaqdiru ala adaiha, hawezi kulipa hata deni moja, wa yuridu an yatahammala alaiha, na kila siku anazidi kukopa. Yani wewe unadaiwa kulipa uwezi na unalipa kwa madeni. Hili si jambo la sawa, hili si jambo la sawa. Adhana sio? Haya, ngoja tumalize sehemu hii tupate adhana. Wa ala qaumin tuqradu alsinatahum wa shafahum bimaqarid min hadid kullama quridat adat kama kanat la yafturu anhum faqala man haula. Akaenda akaona watu wanakatwa ndimi zao na midomo yao kwa mikasi ya moto, na kila wakikatwa inarudi upya wakatwe tena, na hilo jambo linaendelea halikomi. Akiuliza ni watu gani hawa, akaambia khutabaul fitnati, makhatibu wa fitna, kuzungumza tu mambo ya munkari munkari, ugombanishi tu. Lakini khutabau ummatika, ni wazungumzaji katika umati wako, yakuluna ma la yafaluna, wanasema mambo hata hawayafanyi. Msizini, yeye ana kimada, siwe wezi, mla hela za msikiti. Hatari sana. Na leo ndio iko hivyo, yaani mtu akikutolea macho utafikiri hayo mambo hayafanyi tena, yule anayefanya ndo anakemea kweli kweli, macho kayatoa, zinaa imezidi, lakini yeye hajaacha zinaa. Tuwe wa kweli, kuna mikasi ya moto inshallah.